Tukiangazia na kupekua pamoja na kuangazia baadhi ya taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kutoka pembe mbalimbali za taifa. Mie niite Nicholas Omboto, na maana kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 8 nitakuwa naungana na wanahabari wenza kutoka pembe mbalimbali kutufahamisha maeneo yao ni yapi yanajiri kutoka sehemu hizo. Taarifa kamili. Hoja ya kumwondoa afisini gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza imewasilishwa katika bunge la kaunti hiyo. Mwakilishi wadi ya Abogeta Magharibi Dennis Kiogora aliwasilisha hoja hiyo mapema asubuhi. Hoja hiyo inataka Kawira abanduliwe madarakani kwa misingi kadhaa ikiwemo madai ya kukiuka sheria za kaunti, kukiuka sheria za uajiri, kupendelea familia yake na kuajiri mumewe Murega Baichu bila kuwasilisha jina lake katika bunge la kaunti hiyo ili apigwe msasa. Hoja hiyo imeungwa mkono na madiwani 68 miongoni mwa madiwani 69. Mwakilishi wa wadi ya Kiagu Simon Kiambi pekee ndiye hakutia saini hoja hiyo.
Disregarding the criteria for the establishment of offices within the county public service. D. Failing to submit her husband's name for approval by the county assembly before making the impugned appointments. 5. Reappointing Rufus Miriti to the county as the county secretary without the approval of the assembly as provided for under the County Assemblies Approval Act. Appointing the following unqualified persons to hold county offices without undertaking a transparent and competitive recruitment process. 1. Munene Samaritan as the Director of Special Programs, Ernest Mutembei as Director Monitoring and Evaluation, and 3. Henry Muzungu as Director of Administration, and Hilary Sandi as Director Communications. Usurping and trashing the constitutional and statutory functions of the Assembly, the Meru County Public Service Board, CPSB, and the County Youth Service Board, the Meru County Youth Service Board.